Kwa majina naitwa Francis Auma, mimi ni mtetezi wa haki za kibinadamu, nafanya na shirika la Muhuri. Leo niko hapa Mapembeni Uhuru Garden kuangalia vile hali ya anga ilivyo. Kihakika tangu asubuhi mji wa Mombasa kumejaa polisi wengi sana, hata hatujui yote ni ya nini. Every president of police. Hata ukiangalia sehemu za Kibarani wameweka roadblock, wanazuia watu, wanaangalia nani anaingia katika mji, nani anatoka katika mji. Tunasema all this is unnecessary. Polisi wenyewe ukiangalia hawana hata baji, wana pection watu, wanaleta a lot of tension katika mji wetu. Ndiyo kulikuwa na maandamano ifanyike, lakini wale mobilizer walisema maandamano inafanyika Nairobi, na sisi tunasema ni haki ya Wakenya wote ya kikatiba kufanya maandamano under Article 37. Bora maandamano hiyo maandamano ya amani, maandamano italeta natija, si maandamano ya kutoka na watu kuporana. Kwa hivyo mji leo Mombasa kumekuwa tense kidogo, tumeona maduka mingi zimefungwa, tumeona watu hawajakuja mjini wengi, hakuna magari. Kwa kifupi biashara zimefunga, polisi ndio wengi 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 sana wamejitokeza, ni kama we are at war. I think this is very discouraging. Hii ni very disappointing and we want leadership because Mombasa imejulikana kwa mji wa amani, ni mji wa ambao hutaki vurugu, na hivi sasa ninavyosema watu wamefurahia vya Governor Joho kupatiwa bendera. Hii yote pia kumaanisha kuwa watu wana imani na viongozi wao. Kwa hivyo kihakika watu watulie na tungojee kina Joho, kina Ruto wafanye kazi and then at the end tutaangalia evaluation. Kwa hivyo maandamano ni sawa, lakini watu wasitoke kupora watu na kuibia watu, na pia itakuwa pia ni vizuri watu kuwapatia viongozi labda wafanye kazi yao ili tuone itakuwa namna gani siku za usoni.
Yaani unataka kutuambia kwa Mombasa leo hakuna maandamano?
Kihakika saizi ni mwendo wa saa 5 na maandamano hatujaona, maanake wakati mwingine ilikuwa inaanza kama saa 6, saa 7. Kwa hivyo hatuwezi jua kutokea namna gani, lakini kihakika tunaona vijana wamejificha ficha, wako vitongojini, polisi ndio wengi, na ni kama ambaye hakuna maandamano ita take place, lakini huwezi jua kunaweza tokea wakati wowote, basi maandamano yakafanyika.
Haya, kwa majina naitwa Samson Mwazige Malalo, ama kwa jina la Kiislamu naitwa Yusuf Mwazige Malalo Mwate Mdomwailale kutoka Mwatate. Mimi nimekuja hapa Mombasa kwa kuungana na vijana kuwapa motisha wa kuwa haya maandamano ni maandamano ya amani, na president sisi tunamueleza kwamba zile pesa alizoziinvest kusema kwamba eti ya kuwa yeye anaweka pesa wa vijana waende wakafanye kazi nchi za nje, mimi ninampinga kama mimi personal Samson Mwazige Malalo Mwate kutoka Mwatate. Pesa hizo tulikuwa tunataka president aziinvest, vijana wapewe pesa wafanye biashara hapa nchini, si waende nchi za nje. Wanapoenda vijana kule nchi za nje, wakipata kazi wataoa huko, wasichana wataolewa kule, hawatarudi nchini. Je, hii nchi itabaki na wazee na wamama? Hii nchi itaendelea vipi wakati vijana wanasema ni taifa la kesho? Kama vijana ni taifa la kesho, inatakiwa pesa hizo zinazoinvestiwa za kupeleka vijana nchi za nje kufanya kazi, wafunguliwe biashara na makampuni, wafanye kazi humu ndani, wafungue farming zao, walime kama ile waliofanya kule Mwatate. Wanasema kwamba Shake mbunge pale Mwatate amepeana pale Chakareli president ajenge nyumba za kisasa. Mimi nimempinga Shake pale, hapawezi kupewa president ajenge nyumba za kisasa. Pale ilikuwa inatakiwa Chakareli ile na mto Mwatate ambao umepitia katikati ya Cecil Estate kwa bwana Mr. Philip Kerias, ile ipewe wananchi walime pale katika ule mto mpaka mahali wanapoenda kupakana na ziwa la Simba kule wanakokuita Mgeno Ranch. Wakishalima pale watalima ndizi, watalima miwa, watalima chakula, watajiinvest wenyewe wakiwa wanauza vyakula. Mtu hawezi toka Mwatate, mzalendo wa Mwatate aende akanunue ndizi Taveta, wakati mashamba na mito tunayo kama ule mto wa Bura umepitia pale Sotel Lodge. Wananchi wakigawiwa pale walime mpaka wafike Lwalenyi upande wa kule chini kwenye ule mlima mwekundu. Wakishalima pale ni chakula cha kutosha, watakuwa wanajilipa wenyewe bila kutegemea mwisani.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.